Tukiwa bungeni, na mnajua safari yetu ya kupoteza ubunge sio kwamba tulishindwa, ila mwenda zake aliamua kutunyang'anya na aliapa kwamba Chadema itakufa, lakini bahati nzuri Chadema ipo, amekufa yeye, si ndio jamani? Sasa kwa nini tumekuja hapa kuwahamasisha watu muandamane? Kuna sababu kadha wa kadha. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema mamlaka itatoka kwa wananchi. Hiyo ni kipengele ni A. Yaani serikali, viongozi wanapata mamlaka kutoka kwa wananchi. Lakini ukienda B inasema wajibu wa serikali ni ustawi wa jamii. Serikali inawajibika kuistawisha jamii, kuhakikisha jamii inapata elimu bora, huduma za afya bora, barabara bora, miundombinu, kilimo bora. Kwa hiyo kuna wajibu ambao serikali lazima iwajibike, na ndio pale wananchi ambao tunalipa kodi, kama serikali haiwajibiki, tunayo haki ya kuwaijibisha hiyo serikali iwajibike. Na ndio maana maandamano yetu haya ni ya kupaza sauti, kuonyesha hasira, kuonyesha chuki kwamba serikali haiwajibiki kwa wananchi wake. Ninavyozungumza, nchi na uhaba wa sukari. Ninavyozungumza, kule kwetu tunalima nafaka, nafaka soko lake ni la hovyo. Ninavyozungumza, nchi hii na uhaba wa fedha za kigeni. Ni hatari kwa taifa kuwa na uhaba wa fedha za kigeni. Ninavyozungumza, nchi hii ina tatizo la ukosefu wa ajira, na viongozi tulioweka madarakani wanatafuta kila aina ya sababu kujitetea ili waonekane ni wema mbele za wananchi. Na ndio maana kazi kubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inanunua wasikilizaji. Mmemuona Makonda akizunguka nchi nzima, sio kaamua. Serikali imekaa imepanga mpango, Makonda na msururu wa magari mengi, magari ya umma, magari ya serikali, wala sio ya Chama cha Mapinduzi, yanatumia fedha nyingi. Ana rental crowd, wazungu wanasema. Makundi yanayojaa kwenye mkutano wa Makonda sio makundi ya hiari kama nyinyi, sio makundi yanayojitokeza kwenye mikutano yetu na maandamano kwa hiari kama nyinyi. Tulipokuwa Dar es Salaam tulitembea kilomita zaidi ya 30. Juzi Mbeya, mimi na mwenyekiti tumetembea kilomita zaidi ya 18. Mheshimiwa Lissu na wenzake upande wake wametembea zaidi ya kilomita 10. Na mjua Mheshimiwa Lissu sasa hivi anaita miguu yake ni ya Magufuli. Tunavyoandamana sio kwamba tuna furaha, sio harusi. Tunaandamana kwa sababu hatuwezi kuvumilia hali iliyopo. Wazungu wanasema you cannot change what you tolerate. Huwezi kukibadilisha unachokivumilia. Watanzania, Chama cha Mapinduzi kimewafanya mzoee kuvumilia shida. Matatizo mnaona ni sehemu ya maisha yenu. Sisi wengine tumechoka kuvumilia hiyo shida, na ndio maana tunatembea kwa hasira kuwaonyesha watawala kwamba hawawajibiki. Ukikatika umeme mnasema utakuja tu, hamna shida, mnaenda kulala. Ukirudi utasikia kwa kina Hamisi umekuja, kumbe na kwenyewe umekatika. Yaani ukikatika mnaona ngoma draw ndio unafurahi eti. Maji hayatoki kwenye mabomba, mnaona ni jambo la kawaida. Leo Waziri wa Kilimo rafiki yangu Bashe, bila aibu anasimama kwenye vyombo vya habari kuhusu swala la sukari. Anadiriki sasa wale wenye viwanda wanapewa haki tena ya kuagiza sukari nje. Kwa maana nyingine ni kwamba wanaweza wakaamua wasizalishe sukari, waagize sukari ya bei rahisi Brazili, waje waiuze Tanzania. Na anasema serikali yetu inawajali wananchi kwa sababu imeagiza tani 300,000. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani sukari itakuwepo. Wanatumia sukari kama vile ikiwepo mwezi mtukufu wa Ramadhani inawapa fedha Waislamu. Kwa hiyo eti nalo hilo linakuwa goli la kisiasa, eti kwa sababu sukari itakuwepo mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni akili. Sukari inatakiwa iwepo mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Ramadhani haupo. Sukari inanywewa na wapagani na Wakristo. Kusema sukari itakuwepo mwezi wa Ramadhani ni kama rushwa na ni kuwadhalilisha Waislamu. Tatizo dogo, kila mwezi wa Ramadhani ukifika utasikia sukari haipatikani. Alafu watawala wanaenda kwenye vyombo vya habari as if they are doing us a favor, kwamba tutahakikisha wakati wa mfungo wa Ramadhani sukari itakuwepo. Alafu wananchi na nyewe mnapiga makofi. Hili swala la sukari ni cartel, ni dili. Tani 300,000 ni sawa na kilo milioni 300. Kama wakipiga dili, kwa sababu swala la sukari huwa wanafanya watu hawazidi 6 nchi. Hebu pata picha hizo tani 300,000 wakiongeza kwenye kilo moja shilingi 1,000 moja tu, maana yake katika tani 300,000 watatengeneza faida ya bilioni 300. Familia zizidi 6 kwenye nchi, na hiyo gharama mnailipa nyinyi. Kwa hiyo ukame wa sukari serikali na utengeneza, inaonekana kama kuna shida, alafu wanaonekana kama wanaitatua, lakini maskini wewe ndio unayelipa gharama hiyo. Ni dili tu. Sukari ni dili, mbolea ni dili. Kuna watu wachache huku kwetu kusini, sukari sasa hivi hapa 8,000 7,000. Ukienda Zambia pale mpakani Tunduma 3,000. Ukienda Kyela pale 3,000 2,500. Juzi tumetoka huko. Kama wanaagiza sukari watu wa mpakani, ukipatikana na sukari kilo 10, 15, wanakamata magari wanayapiga faini zaidi ya dola 3,000. Wizi mtupu. Alafu Bashe anasema bei elekezi ya sukari ni shilingi 3,500. Anaelekeza bei elekezi kwa sukari hewa. Wananchi tumekuwa tukidanganywa, na ndio maana sisi kama chama tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Tumeamua kuwa nguvu ya wasiokuwa na nguvu. Leo umeme wa mgao unakatika, umekuwa wa mgao. Umeme, nchi yoyote inapokuwa haina umeme, na nchi maskini kama ya kwenu, uchumi wenu ni wa chini, ni uchumi wa kuuza ice cream, ni uchumi wa kuchomelea mageti, ni uchumi wa kuuza friji, samaki kwenye friji zinaoza, kuku kwenye friji zinaoza. Mimi nafuga kuku. Wiki mbili zilizopita vifaranga vilikuwa vidogo, umeme ukakatika usiku ghafla, nikapoteza vifaranga 500 vya mayai, ambacho kifaranga kimoja ni 2,800. Milioni 1 na karibu na 400,000 zikapotea usiku moja, kwa sababu mtu mmoja hajatimiza majukumu yake ya kuleta umeme. Wakina mama wangapi wanapoteza biashara zao? Vinyozi wangapi wanakosa pesa zao kwa kutokunyoa? Wakulima wangapi wanashindwa kuuza bidhaa zao?
Ndio maana tumekuja kwenu. Haya maandamano ni kuwakumbusha na njia za kuiambia serikali kwamba tumechukia, hatupendezwi na jinsi mnavyofanya. Maandamano ni mojawapo. Bunge limeshindwa kuwasaidia. Bunge limeshindwa kuwasaidia. Ndio maana mliona Tulia anasema tunaiongeza serikali iendelee kuleta mgao wa umeme mpaka mwezi wa 6. Hiyo ni akili matope. Mnategemea bungeni watawasemea? Amesema Lema hapa, wananchi kama tungetaka kuwauza baadhi yetu tungewauza. Alianza hadithi hapa Magufuli, mimi alikuwa Wasukuma wanasema Sanji, kule kwetu tunasema Kayembi. Mpwa wangu mikawa mtoto wake kanifunga, tumefungwa na kina Mbowe, tumeenda gerezani tukavuliwa na nguo kama wanyama kwa kosa la kuwatetea Watanzania, tukavalisha na nguo za kifungwa. Akatuma watu wasaidizi wake kwamba nendeni mkamchukue Msigwa. Zimekuja gari za Ikulu zimejipanga, kama hilo gari langu zilikuja 4, zimejipanga. Tuko kula na kina Heche na kina Mnyika, tukakuta mlango na gongo, Msigwa unaitwa. Nikaenda kule kwa mkuu wa magereza, anasema bwana, vaa nguo, unatakiwa utoke. Nikamwambia natokaje? Amelipa nani? Yuko usiulize, umeshalipiwa. Anakuja kwangu anacheka cheka, mwingine anasema rais amekulipia. Alijua akisema rais mimi nitababaika. Akasema rais amekulipia. Nikasema rais atanilipia, kwani yeye ni Chadema? Mimi najua Chadema wanashughulika. Akasema amekulipia. Nikasema we mkuu wa magereza, jana ulisema sheria za magereza haziruhusu mfungwa kutoka gerezani baada ya saa 11. Mbona sasa saa 11 imezidi? Akasema mimi hiyo sijui, lazima utoke. Akageuka. Nikasema mimi sitoki. Akasema bwana, lazima utoke. Pembeni namuona Polepole na matarumbeta yuko yena yena kwamba Msigwa anahamia CCM. Najaribu kusema haya, kama tungetaka wengine kupata hela na ahadi tulizopewa tungeweza kuondoka. Tunafanya kazi hii sio kwa sababu tunataka ubunge wala vyeo. Tunafanya kazi hii kwa sababu tuna cause, tuna wito ambao Mungu ametujalia ili tuwasemee wananchi. Na ndio mnamuona makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Lissu, pamoja na kupigwa risasi, sio kwamba Lissu hawezi kula, sio kwamba Lissu hawezi kuendesha gari zuri. Lissu ni moja ya mawakili mahiri hapa nchini, lakini anatembea, ameumizwa, amepigwa, anatembea kwa ajili ya kudai haki ya wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako. Ndio maana yuko barabarani. Wakanilazimisha, wanataka nitoke. Baadaye nilipotoka unaniambia panda magari haya, nikakataa. Wasaidizi wanamwambia Mheshimiwa Msigwa hataki kupanda gari. Akasema mpe simu niongee naye. Msaidizi akanipa simu. Nikasema mwambie nina simu yake, nitampigia usiku. Maanake nilijua asinishawishi au nitamjibu vibaya. Akachukia. Mimi nikapanda gari nyingine nikatimua mbio. Sio kwamba mimi sitaki hela. Hivi wangapi katikati yenu hapa akiwaita Samia mtakataa nyinyi? Wangapi nyinyi mkiitwa na Samia hapa mtakataa? Alafu yule sio Samia ni Magufuli, si ndio? Mnajua anakuita Magufuli. Usiku huo alichukia sana, akampigia simu na mjomba wangu kwamba mjomba wako nitamkomesha, mimi huwa sigomewi. Nimerudi Dar es Salaam na ngeni Dodoma. Spika Ndugai ananiita, anasema ndugu yako amesema anataka kazi na wewe, kuna ofa amekupa ila wewe hutaki. Sasa hii ni ofa ya mwisho. Wiki hii unatakiwa uage Chadema, utabaki kuwa mbunge, utabaki kupokea mshahara, lakini utakuwa mbunge wa Iringa mjini. Nikasema mimi na umri wa makamu, Kama ubunge ni wa masharti hivyo sitaki. Akamwambia mwambie, alitaka kuniunganisha pale nikagoma. Akasema mwambie ubunge wa Iringa mjini asahau. Na yaliyotokea mliyaona.